Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Diamond anataka kuja kivingine kabisa.
Anakuja upya.
Eh?
Ni muda mrefu sana yupo kimya. Sasa inabidi mashabiki zake awaletee kitu cha tofauti na jinsi alivyomzoea Simba alivyozoeleka, analetea kitu special cha tofauti ambacho kitashangaza dunia.
You're the best, my darling.
Kweli kabisa, yani kitaacha hoi dunia.
Watu watabaki mdomo wazi.
E bwana, nimekwisha kuwaletea video ambayo inaonyesha TIFFA yuko studio na baba yake akirekodi ngoma ambayo inaitwa Staki.
Yeah. Staki. Jina la wimbo.
Sasa hataki nini?
Staki. Labda unaenda South, staki. Utakula maembe, staki. Utaenda kumsalimia D Dylan, staki. Kwa maana yake yani hataki kila kitu.
Wewe mama, maneno yako ya kichochezi ndugu yangu.
Hapana. Je, unamjua utaenda Kenya? Staki. Kwa maana yake ni jina la wimbo.
Kwa sababu maneno yako ya kichochezi. Sasa Didaila hapo kaingiaje ndugu yangu?
Hamna ndugu yangu. Sasa kwa nini wimbo unaitwa Staki?
Au unataka Hamisa au unataka Hamisa kuchinjilia mbali?
Hapana, sasa nakuwa nawaza wimbo kwa nini unaitwa Staki? Unakulaga maembe, utakula maembe, sitaki. Mapela, staki. Kwa hiyo sasa unajiuliza sasa mtoto ni kitikio. Si ndio maana yake yani inawezekana ndio kitikio chenyewe. Kwamba staki ndio kitikio. Mundi anaimba imba hapa, mtoto anamalizia staki, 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 sitaki. Sasa jamani watu wengine
Unajua unaposikia kitikio kwamba staki, manake ndo kimebeba ujumbe wa ngoma.
Ujumbe wa ngoma yote, yani ngoma yote inakuja kwenye kitikio pale ndio inakuwa imebeba wimbo wote.
Kwa manake ngoma ni kukataa.
Ngoma ni ya kukataa, yani staki.
Ngoma ni ya kukataa. Kwa manake utaenda wapi wapi?
Ukishakuwa mkubwa utawapa ulisi na wadogo zako, staki. Wakina Dylan watakula chochote, staki. Kwa maana ngoma ni staki mwanzo mwisho. Ila watu wanaamua mtoto kuwa wanamforce awe star tu kwa lazima lazima.
Amna mtoto star. Unajua mtoto hawatumii nguvu.
Ila sasa unajua sisi tuliokuwa tunaamini kwamba mama yake alikuwa anasema kwamba TIFFA ni superstar na hatukukataa kwa sababu ni mtoto mdogo ambaye anajulikana sana. Yaani kuwa superstar maana yake unajulikana kwa watu wengi. Sasa tukaamini kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa, lakini hatukujua katika engo ipi.
Talent gani yake anayoipenda.
Kwamba yeye sasa kipaji gani TIFFA? Sasa tutakuja kuona sasa hivi anaanza kupitishwa mle ambako wazazi wake wanapita. Yaani mamake ashakuwa msanii, ashakuwa msanii kule nyuma akaacha, lakini pia babake ni msanii mpaka sasa hivi. Kwa mtoto naye sasa wanabidi wampeleke mle mle.
Kwa ana vinasaba. Ana vinasaba ambavyo vina flow kwenye mwili wake. Unajua TIFFA pia anaonekana anapenda sana muziki.
Vya usanii. Au useme ni mtu ambaye pia ana hobby na yani kile kitu kikam vile anakitaka.
Hivi unajua TIFFA muziki ukipigwa hapo hawezi kukaa.
Hawezi, anaamka. Anaamka kukiamsha, kucheza kiukweli. Yaani yule hawezi akatulia. Sasa kuna kitu ndani yake. Huenda babake pia na mamake wameshaona kwamba muziki unalipa. Muziki una pesa. Kwa mwanangu ili upate pesa inatakiwa upite huku tulikopita sisi. Kwa maana yake ndio tuanza kumuona sasa hivi Diamond anaingia studio kwa mara ya kwanza na mtoto wake.
Kwa ameshindwa kukaruhusu kabisa katoto karudi South Africa bila kufanya kitu.
Yaani lazima afanye tu. Yaani kwanza yani watoto vitu vingi sana.
Amekapa vila vitu vingi.
Yaani
Mara anakapeleka nali gym.
kila kitu, kupiga chuma,
Kupiga chuma. Mara amekapeleka kwenye kufundisha ngumi.
mangumi, mara yani hatuelewi.
Asima amekaingiza studio, alikapa vyombo vya muziki, kapiga gitaa, akakapeleka kwenye kompyuta kwenda kuendesha vikao vya nali.
Mapewa makompyuta, cheza cheza. Diamond mpaka kama vile kapanic hivi, yani kama vile kavurugo, nifanyie nini mtoto wangu ili afly. Yani anajitahidi kufanya kila kitu ambacho mtoto wake atakuwa atajisikia burudani zaidi na zaidi, hata akienda South abaki anamkumbuka baba.
Unajua hapa hivi ndo Diamond anatoa malezi kama baba.
Kweli.
Maana yake sasa hapa hivi anaangalia mifano kwa mababa tofauti tofauti, anaona mtoto wangu na mimi nikimlea katika hii njia aisee ita sound sana.
Wajibu wa baba unaonekana.
Unajua kuna baba wengi tu ambao wanawapitisha watoto wao katika njia fulani na wanafanikiwa.
Okay, kweli kabisa ya.
Au sio? Hey.
Kwamba mtoto anaamua, kwa mfano mimi nachukulia kwa mfano kuna mtoto wa Cristiano Ronaldo anaitwa Ronaldo Junior. Unaona? Sasa yule mtoto anacheza mpira naye pia ni mdogo, asema inawezekana miaka kama 12 hivi. Na yani babake anajitahidi kumjenga naye apite katika njia zile zile, kwa sababu yeye babake anaona kama mimi nimefanikiwa maisha nilionayo ni kwa sababu ya kucheza nini?
Bole.
Mpira. Kwa hiyo mwanangu lazima na upite huku huku. Na kwa si mtoto ni mcheza mpira. Kwa hiyo Diamond pia
Kwa hiyo unaangalia pia, lakini mtoto ambaye ukimforce unaona kweli anaenda, usilazimishe.
ana ya kweli ni hicho kitu na usilazimishe
Yaani unajua ukimpeleka mtoto fulani hivi unaona huyu mtoto ni kule kule anaingia.
Yeah.
Kwa hiyo unaona huyu wacha niende naye.
Huyu anaenda
Sasa na Nillan. Nillan ukimleta kwenye kuimba sidhani kama anaweza akafanya.
yani yule labda yule ma kuigiza hata ma movie yale ya makasiriko. Movie ya ganzi ganzi, yani ndio kama mlinda unajua wale walinzi wa maboys wanakuwa wako serious. Yeye ukimweka kwenye movie za vile ana neti. Anatulia kabisa pale.
Kwa sababu dogo yuko serious kupita maelezo.
Yuko serious muda wote. Kwa hiyo maana yake yule kitengo chake ni cha movie. Kwa hiyo wasije akasumbua kumpeleka mara staki mara nini, yeye hayumo.
Kwa hiyo yule mtoto Tiffah anaonekana design kama anaweza sana katika masuala fulani hivi ya kuimba, kucheza, mziki yani anaupenda, unajua zile.
Yeah, kweli.
Lakini vile vile labda kuna vipaji vingine ambavyo hatuvijui akaviibua.
Ambavyo baadaye anaweza kaja naye mwenyewe akasema, akaibua kwamba mimi napenda kitu fulani, lakini mamake anasema kwamba ni mtoto ambaye yeye mwenyewe anamuona kwamba huyu mtoto ana kitu ndani yake. Sasa ndio hiki sababu babake naye ameona kwamba kwa nini mtoto aende bure bure, yani akae afu aondoke bure bure. Kwa inabidi tufanye ngoma, hii ngoma sana, of course hata mimi naiona mbali sana.
Ngoma pia itatembea sana.
Kija ikatoka kideo chake, yani video ikatoka hii ngoma, itakuwa itatembea, itagonga views wa hatari sana.
Itatembea mno.
Kwa hiyo Mondi bana,
Unajua bwana, Diamond sio mara yake ya kwanza kutumia watoto kwenye ile ngoma Baba Lao.
yeah, sio mara ya kwanza.
Kuna sijui cheketelema neketeke.
Mwambie Nyangema, Nyangema.
Maana yake tutoto ni alitambulisha, ilikuwa ni Kigoma.
Ilikuwa ni Kigoma ya.
Ilikuwa kwenye Kigoma kwenye ile miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ya mziki ya, okay.
Alisema bwana Taraji ameshiriki kwenye ile ngoma ya Baba Lao, lakini akamwambia unatakiwa usome.
Okay.
Na hii ndo mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuweka kwenye ngoma, unatakiwa ufanyaje?
Na ya mwisho kukuweka kwenye ngoma zangu upige shule.
Upige buku.
Kwa maana yake mtoto wake, lakini mtoto wake yeye kamweka naye wewe ndio ndo ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu inatakiwa wasome watoto.
Unajua Taraji ni mjanja sana pia.
Of course kale kutoka janja kale. Ni hata yaani yule mtoto, hata mtoto akimezeshwa mistari anaweza kaimba kale kataraji akakwamba utaimba hivi na hivi na hivi.
Ha? Taraji?
Unashika kanaimbaga nyimbo za kina Zuchu. Kanaimba si nisamee, kanaimba sasa mtoto mdogo hivi anameza ngoma za
Yeah, unaona, yeah, of course, yeah. Kana piga piga na magita gita yake pale ya bongo bongo.
Yeah, magitaa. Kwa maana yake yule kama akimezeshwa mistari imba hivi anaweza kaimba kabisa. Kwa hiyo Diamond pia huenda kamezesha katoto kake staki neno hilo, au kuna vitu mistari nyingine inaendelea kale akajui.
Kakajua Kiswahili Katifa.
Kwa staki kamemezeshwa.
Kwa maana yake hilo staki kama. Okay.
Kitu kizuri sana. Mimi nimependa sana idea ya Mondi bana. Mondi mtoto, yani Diamond hataki kama hata kama ametumia yani hata kama yeye kama wenyewe watoto wenyewe ananunua vitu vyote vya gharama, unajua mimi kuna sehemu tu naingiza hela kupitia nyie.
Ana vyanzo vingi vya hela. Ni hela yangu itarudi.
Hela yangu itarudi. Kwa hiyo mtu ana akili, watu wana mahesabu. Ananunua hata kitu cha milioni. Ajua hapo tulia, kuna hela hapa naiwaza hapa. Milioni simeshatumia milioni hapo kununua vifaa hivi vya kuchezea. Tunabidi tufanye ngoma. Ajua inaingiza. Yani hapa ajua tu hapa naingiza hela ya kutosha. Kwa hiyo Mondi lazima irudi.
Kama hela yangu hapa lazima itarudi tu. Na kweli yani unatakiwa uishi hivyo.
Siwezi kana uishi kwa akili, yani kila kitu kwako ikiwe pesa.
Yaani ukipata mgeni kaja kwako, mgeuze yule mgeni kuwa nani? Kuwa fursa.
Yani ile usione ni changamoto kwa sasa hii changamoto watoto watakula nini? Wale watoto wamekuja, we garamika, lakini igeuze kuwa fursa kwako.
Fursa. Angalia jinsi gani ambavyo hapa naweza nikapiga hela hapa.
Kwa hapa Tiffah nikimtumia hapa kwenye kiitikio changu, hii ngoma itatembea afu itapiga hela za kutosha. Kwa hiyo Mondi ana akili sana, ni mfanyabiashara yule, sio mwanamuziki. Nimekuja kugundua yule jamaa sio mwanamuziki, ni mfanyabiashara baada ya kumshirikisha mtoto wake kwenye ngoma yake. Staki.
Yeah.
Mambo ni mazito sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.